Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, ikhwati alkiram, ndugu zangu katika imani, subhanallah, video ambayo mmeshuhudia ni inajulisha kwamba hapo kulikuwa kuna mtu mfitinishaji, lakini pia na wafitinishwa mpaka ikapelekea kuwa na tafaruku baina yao na kutaka kupigana. Na alhamdulillah kwamba leo ninaye Ustadh Fadhil, nimefuatana naye. Kwa hivyo ningependa atueleze namna gani fitna, Mwenyezi Mungu ameizungumziaje fitna katika Qur'an, lakini pia Sunnatul Mukhtara, vipi watu wajiepushe kutokana na fitna, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia tawfiki insha Allah. Tafadhali Ustadh Karim katika kuelezea fitna. Barakallahu fiik.
Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqi llahi ajma'in sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnati ila yaumiddin. Ama kadhia ya fitna ni kadhia ambayo kwamba imekatazwa kwa nguvu zote katika Uislamu, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhul jannata fattanu, haingii peponi mwenye kufitinisha.
Naam. Sallallahu.
Kwa hiyo fitna kwanza mafu yake ni majaribio. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun, hivi watu wanadhania wataachiwa hivi hivi tu waseme kuwa wameamini bila kufitinishwa au bila kutiwa mitihani?
Naam.
Hasa mtu anapojaribiwa hapa, je, atachukua hatua gani? Imetokea fitna au kutokuelewana baina rafiki na rafiki, imetokea fitna baina kutokuelewana baina mzee na mwanawe, au kutokumfanyia kheri mzee wake.
Subhanallah. Naam.
Kwa hiyo hasa baada ya kutokea hii fitna, kwa hiyo binadamu atafanya kitu gani?
Naam.
Kama sana kama vile fitna ambayo kwamba umeelezea sasa hivi baina ya marafiki kutokuelewana, hii fitna imetokea kivipi? Imekuja vipi? Imedhihiri kivipi? Kwa pengine kulikuwa kuna watu watatu, wawili wa marafiki na mmoja kati ya maneno tayari, yale maneno yakachemsha damu ya mmoja wao, akasema sikubali, naenda kulipiza kisasi, sikubali, nataka nimuonyeshe na yeye.
Naam. Subhanallah.
Kwa hiyo hizi ni fitna, kwa pengine mtu anaweza akachukua neno akalitumbukiza sehemu, lile neno likasababisha hatari ambayo kwamba hatari ile itakuja kuendelea kwa muda mrefu, au itapenya kwa chini kwa chini hadi kufikia watu kutokuelewana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ipo wazi kuwa hatoingia peponi mfitinishaji.
Naam.
Kwa hiyo watu waache hii tabia ya kufitinishana.
Wa hadha wallahu a'lam.
Nashukuru Ustadh Alhabib Alkarima kwa kutuwekea wazi fitna, lakini matatizo na mambo ambayo yanapatikana katika fitna. Na subhanallah, ndugu zetu watizamaji, kama mnavyoshuhudia, ni juu yetu kuchukua tahadhari kutokana na fitna. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaieleza kwa ufupi kabisa katika Qur'ani akasema, wal fitnatu ashaddu min alqatl, kwamba fitna ni zaidi zaidi katika uovu, ni kitu ambacho adhimu, bora hata kuua kuliko kuwa mtu kufitinisha baina ya watu. Kwa hivyo wale wafitinishaji tuache kufitinisha baina ya watu, lakini pia tuwe na tahadhari katika hili. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia ni miongoni mwa waliofaulu na kunufaika.